Kitu ya.
Mandala Depu balaa jipya mjini, mechi mbili, assist mbili, goli tatu.
Si tunao wao.
Nani?
Ah, wapo wametambulishwa, wao waoni.
Umeona akicheza wapi Mandala?
Kuna mwalimu wa Pacome jana katambulishwa.
Yule ni mwalimu wa Pacome.
Wapo wapi babu? Ticha Pacome tena kaja na chaki zile anachomfundisha Pacome kaja nazo. Ticha Pacome.
Wanasema na miezi minne hajacheza.
Sikiliza wewe, yule ndio ticha, nisikilize. Hapa turuhusu kujadili chochote. Ticha Pacome katambulishwa jana. Tena alivyokuja kaja na zile chaki kwa anamfundisha Pacome. Anakuja kutoa darasa kwa anamfundishaje Pacome akicheza, anatoka wapi anaingia wapi, kafika. Na tuna mchezaji yule Msenegali yule. Unamjua?
Namjua.
Anaitwa nani?
Yule anova nani?
Yule sasa alovaa nini? Acha maneno. Usije ukasababisha tuanze kuposti picha ambazo sisi tumezificha huko.
Una picha gani?
Msisababishe tuanze kuposti picha. Yule Ogwe ni mchezaji hatari, ukimfuatilia vizuri. Kama unaangalia Simba ikiwa inacheza, uliangalia Simba na Tunisia, kuna mabadiliko makubwa nadhani umeyaona eneo la namba 10. Kuna kitu kimeongezeka.
A few moments
Sio a few moments later Simba unaona kuna kitu kimeongezeka. Kwa ile mechi tuliocheza Tunisia, ingekuwa Simba kashinda game mbili nyuma, tusingeijaji ile mechi. Tunaijaji kwa nini? Kwa sababu Simba alipoteza michezo miwili. Lakini ukiangalia Simba imebadilika katika mfumo wa uchezaji. Sisi tushajua tatizo letu liko wapi, na ndio maana tunaitibu timu yetu kimya kimya. Taratibu tunaitibu timu yetu. Kuna watu wamekuja wanamuona yule mtaalamu Msenegal anapita pembeni. Ticha Pacome yule kashatambulishwa. Alafu kuna Batista anatambulishwa usiku.
Leo.
Ana virasta vimekaa juu vimefungwa.
Namba tisa, namba tisa Simba wamepita wengi.
Wewe, nisikilize. Nisikilize. Sisi tushajua ugonjwa wetu uko wapi. Tumekubali madhaifu yetu, tumeamua kuitengeneza timu yetu. Kazi wanayo. Kazi wanayo. Sisi tushajua ugonjwa wetu upo wapi na tumeamua kuja kutengeneza mpira wetu. Kazi wanayo. Yeah.
Young Africans haikutishi, inaonekana kwa hatari zaidi.
Sikiliza, kwa ukubwa wa Simba, kwa level ya Simba, kwa uzoefu wa Simba, hakuna timu sisi ambayo inaweza katutisha. Afrika hii hakuna timu inaweza kuja kuishtua Simba, hakuna. Haya ni matokeo, ni matokeo haya. Hakuna timu ambayo inaweza kumtisha Simba. Timu gani itamtisha Simba? Nitajie timu gani?
Yanga.
Kwa uwezo gani? Zile pointi 4 zitaganda kama barafu. Zile pointi 4 zitaganda kama barafu, na Simba ndio timu itaenda kufuzu robo finali klabu bingwa kutoka Tanzania.
Maana yake Yanga haendi.
Nisikilize. Simba, narudia herufi kubwa, naweka herufi kubwa. Simba ndio timu itaenda kufuzu klabu bingwa ligi kuu japo ana pointi. Mtashangaa. Mtashangaa. Simba anaenda kufuzu. Tunampiga Mtunisia, tunampiga Petro de Luanda, tunampiga Tunamaliza msimu, sisi ndio tunaenda kufuzu.
Stade Malien.
Pointi 4 zinaganda kama barafu. Ushakuwa na barafu zinaganda hivi. Zile pointi 4 zina kama barafu.
Yanga Afrika mwenye pointi 4 haendi na.
Kakata tiketi ya Gold Return. Kapigwa na Mwarabu, anakuja anapigwa tena hapa na Mwarabu. Anaenda kufuata Farabati, anapigwa, anaenda kutoa sare na pointi 5. Atafuzu aende wapi? Mahesabu leo kupigia Yanga hawezi kufuzu kwa njia yoyote. Sisi ndio tunajua football ya Afrika. This is the football of Africa. This is the football of Africa. Yaani anaenda kule Yanga kashapigwa, anapigwa na Mwarabu, anapigwa na Farabati, anatoa sare mpaka na pointi 5. Enough. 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 Hakuna timu itafuzu robo finali zaidi ya Simba. Hakuna timu itafuzu. Hadi ya nini? Mimi sio shetani wa Yanga. Hadi ya nini? Mimi shetani wa Yanga ndio hadi. Wewe isubirie Simba uione. Isubirie Simba uione. Tuna picha zenu, tuna picha zenu. Na picha zenu nitaposti. Nitaposti na picha zenu nitaposti. Na picha nitaposti kwa sababu Mmasai wa kike ananyoa, Mmasai wa kiume anasuka. Mkongo wa kike ajichubua, kiume anajichubua. Usishangae Nigeria akivaa kile kitu. Wakizidi kuongea tuna picha zao tutaposti.